Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi hewani. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza, watu wa Baringo, mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru sana. Nimekuwa hapa Baringo hivi majuzi. Wacha nirudie tena niseme kwa watu wa Baringo, asanteni sana kwa kura zenu. Nyinyi ni watu waungwana, nyinyi ni watu wa heshima, nyinyi ni watu wa ahadi. Na leo tumefika hapa katika sherehe hii ya muhimu ambayo ni soko ya mbuzi, ndio wananchi wa hapa kama desturi yao ya kila mwaka waweze kupata vile watoto watasoma mwaka ujao. Asanteni sana. Nataka niwapongeze watu wa Baringo. Tulikuja hapa tukaongea mambo ambayo tuliandikiana. Kati ya yale mambo ni mambo ya usalama. Hii Baringo imeteseka sana na wizi wa ng'ombe, watu wanapoteza maisha, watoto hawasomi, umaskini inaleta tabu kwa sababu ya kukosekana kwa usalama. Na niliwaahidi ya kwamba ile serikali itamaliza mambo ya wizi wa ng'ombe na ukosefu wa usalama katika Baringo hii na North Rift ni hii serikali mumeunda mwaka uliopita. Na ndio sababu hiyo nikiongea na nyinyi sasa, hapa North Rift tuko na askari wa jeshi 1,500. Hapa hapa North Rift tuko na askari wa polisi wengine 3,000. Mimi nataka niwahakikishie hawa askari hawawezi kutoka hapa mpaka wakora wote na wezi wa mifugo wote tumalizane na wao. Tumewapatia ilani ama notice, wamepunguza mambo, lakini mimi nataka nitangaze tena nikiwa hapa North Rift, mambo bado, kwa sababu bado tunasikia maneno hapa, maneno pale, maneno kidogo pale. Hiyo maneno kidogo ya hapa na pale tutakomesha. Tunataka kila mtoto wa hapa Kenya, mtoto wa North Rift, mtoto wa pande zote za Kenya wapate nafasi ya kusoma, kwa sababu ndio njia tunaweza kutengeneza Kenya ya kesho ambayo iko na matumaini na Kenya ya kesho ambayo tutajivunia sisi wote. Sababu hiyo ndio hata asubuhi ya leo nilikuwa pia na watu wa Lamu, kwa sababu pale Lamu pia kuna maneno ya watu kupoteza maisha na viongozi na uchochezi na ukabila nusu na ingine, na tumekubaliana na viongozi wa Lamu ya kwamba hiyo maneno ambayo inaendelea Lamu tutakomesha. Tunataka tuhakikisha kwamba kuna usalama kila sehemu ya Kenya. Shida yetu iwe ni moja ya kupigana na umaskini na kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata mapato, tuzalishe uchumi, tupeleke taifa letu la Kenya, tuwe na chakula na kila Mkenya aweze kufanya biashara na tuweze kwenda mbele pamoja. So tukiwa hapa saa hizi tumekubaliana ya kwamba tayari tuliweka pesa karibu milioni 100 ya kujenga mashule yenu. Mashule yote ambayo yalifungwa hapa, nimesema hizo mashule lazima zifunguliwe, tutaifanyia ukarabati, zile zimeharibika tutajenga upya, na baadaye tunataka kuweka boarding school kwa kila shule, ndio watoto wakae shuleni wasome, ili wasiende wakakosa masomo kwa sababu wakienda nyumbani kuna matatizo. So tayari tumeweka mipango yetu. Wale askari wako hapa watakuwa na bunduki katika mkono moja, mkono ingine watakuwa wanasaidia kujenga mashule yetu. Haya mashule yote ya hapa North Rift, we want to make sure that all the schools that were closed, karibu mashule 21 zote zimefunguliwa, na tunataka kuanzia Januari watoto wetu wote wa hapa North Rift warudi shuleni wasome. Kwa hivyo it is my commitment to the people of North Rift, it is my commitment to the people of Kenya that we will go out of our way to make sure that we secure the country and we eliminate cattle rustling and we eliminate criminality so that we can have peace and Kenyans can go about their business, take their children to school Waende wafanye kilimo, wafanye biashara, ndio tuweze kujenga uchumi wa Kenya yenye itatufaidi sisi wote. Ya pili, tumekubaliana vile vile ya kwamba kazi zile zingine zote, hasa hii ambayo tumekujia leo ya kilimo, tulikubaliana na Wakenya ya kwamba njia ya kusaidia walio wengi, njia ya kuzalisha chakula Kenya hii ni kusaidiana na wakulima. Mimi nawashukuru wakulima wa Kenya na wakulima wa Baringo. Mwaka huu mumezalisha chakula zaidi ya vile mlifanya mwaka uliopita. Ile mbolea tuliwatumia mumetumia vizuri. Mimi nataka niwahakikishie, saa hizi tumeweka mikakati tayari. Kufikia Januari, kidogo mbolea ichelewe last year, lakini mwaka huu tumepanga na mbele. So kufikia Januari mbolea itakuwa katika kila store ya Cereals Board, na tumekubaliana na governors, ikifika kwa Cereals Board wateremshe ifike kwa masoko ama ifike kwa kila constituency, na hata baadaye tufikishe katika kila ward, kwa sababu tumesajili wakulima wote. Tuko na orodha ya kila mkulima na anafanya biashara gani na anafanya kilimo gani, anahitaji mbegu aina gani, anahitaji mbolea aina gani, ndio tuweze kuzalisha chakula katika Kenya hii. Chakula ipatikane kwa wingi, ndio tuondoe matatizo ya njaa katika taifa letu la Kenya. And that is what we must do as a citizens, our citizens of Kenya. Niliwaeleza ya kwamba mambo ya fujo, maandamano, sijui nini, haiwezi kuzalisha chakula Kenya, na hatuwezi kutegemea chakula ya kuagiza kutoka masoko mengine ya wakulima wengine. Tuko na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha Kenya, ni vile tutapangana wakulima, serikali na wale washikadau wengine wote, ndio tuweze kutekeleza wajibu wa kuzalisha chakula Kenya, so that we can have a country that is not hungry. Kwa hivyo wakulima, nawasihi nyinyi nyote ya kwamba tuendelee na hiyo kazi. Mambo ya ufugaji, mkiona katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka pesa kiasi kwa mambo ya ufugaji. Nikiongea na nyinyi, juzi nilikuwa India na nimeongea na Prime Minister wa India na tumekubaliana vile tutasaidiana kwa mambo hii ya ufugaji. Nikiongea na nyinyi saa hizi, PS wetu wa mambo ya ufugaji ama livestock ako India, tukiongea mambo ya number one, vile tunaweza kupata mbegu ya sawasawa ya mifugo yetu. Tumekuwa tukihangaika kidogo na mbegu ya ng'ombe, mbegu ya mbuzi, mbegu ya kondoo, kwa sababu genetics yetu imekuwa kidogo, hatuna AI facility ya kutosha. So tumekubaliana tutakuwa na mbegu ya sawasawa, hata ya hii mbuzi yenu, we want improved, ile ambayo itakuwa na nyama zaidi na ile ambayo itakuwa na inaweza kuzalishwa kwa njia ya rahisi. Tumekubaliana vile vile, ameenda kupanga mambo ya Leather Institute. Hii mbuzi ambayo tuko nayo lazima tuanze kutumia kutengeneza leather products. Tutengeneze viatu, tutengeneze products zile zingine zote. Saa hizi Kenya bado tunaagiza viatu karibu pairs milioni 10 kila mwaka kutoka masoko mengine. Na ngozi yetu, mnajua vile inaendanga ngozi hapa. Ngozi hapa inauzwa shilingi ngapi? Hata haina bei, si ndio? Sasa ngozi ambaye tunanunua viatu 5,000, 10,000, 20,000 inawezaje kuwa ati haina bei? Na ngozi ile tunatumia, hii viatu tunatumia ni ngozi ya ng'ombe ya watu wengine. Kwani ngozi ya ng'ombe yetu hii haiwezi kutengeneza viatu? Haiwezi kutengeneza hata kibeti jameni, ama hata mshipi ama nini? So nimesema baada ya miaka 3 hakuna tena viatu tutaagiza kutoka nje. Kama mtu hataki kuvaa viatu imetengenezwa na ngozi ya ng'ombe ya Kenya, anaweza kutembea barefoot, hakuna problem.
Ama tutapangia hee mambo yako. Tutaweka ushuru ya kutosha ndio tuokote pesa tusukume Kenya iweze kusonga mbele. Tumeelewana jameni? So we are going to promote our own manufactured products. Tayari hapa Naivasha tumemaliza kunegotiate shamba eka 5,000 mahali tutaweka viwanda vikubwa ya leather. Nyinyi watu hapa Baringo mjipange. Hii Maoi hapa mahali tuko na abattoir hapo sasa muanze kujipanga, kwa sababu tunataka ng'ombe yenu hii na mbuzi zenu isiwe inauzwa vile inauzwa hivi. Tuanze kufanya value addition, tuchinje nyama tuuze nyama, tuchukue mifupa tuuze kwa njia ingine, tuchukue ngozi tuuze na pesa ingine, ndio tuweze kupata mapato zaidi kutoka mifugo yetu. Na nimekubaliana na gavana wenu, hiyo abattoir iko hapa, tutaweka pesa ya kutosha, kaunti itachangia, tuhakikishe ya kwamba sehemu hii mbali na hiyo abattoir, pia hapa tuwe na feedlot, kwa sababu tunapanga mambo ya maji. Mliona tumetangaza mambo ya maji. Tuko na damu hapa tunataka kujenga kubwa ya Radat. Tayari wale ambao wanataka kujenga hiyo damu wako na mazungumzo na sisi. Itafika kule Ministry of Treasury hivi karibuni. Berigei tulikubaliana, Amaya tulikubaliana, ndio tuwe na maji, tuwe na feedlot, ndio ng'ombe zetu na mbuzi zetu tuweke katika hali ambayo inaweza kutupatia mapato zaidi. Mimi nataka niulize County Assembly yetu ya hapa, hiyo mpango yote tunataka tufanye kazi pamoja. Muweke pesa katika budget yenu, tutaweka pesa katika national government budget, ndio tuweze kuunganisha, ndio tuweze kuhakikisha kwamba mambo ya ufugaji na kilimo inasonga mbele katika sehemu hii. Vile vile tumekubaliana na nyinyi ya kwamba hii dunia tutabadilisha. Tumekubaliana ya kwamba kupitia mwisho wa mwezi huu community health promoters wote hapa Baringo mko na community health promoters 1,000 na mia ngapi? 1000, almost 1500. Tayari tumetoa kits na tunataka hawa community health promoters waweze kuenda katika kila kijiji ili tuhakikishe ya kwamba tunaondoa mambo ya magonjwa. Sio lazima mtu aende hospitali. Tukitambua mambo ya magonjwa mapema, tunaweza kuzuia magonjwa mengi. Tunaweza kuzuia wananchi wengi wasiweze kwenda hospitalini kwa sababu watapata matibabu mapema. Wengine wanaenda kulazwa hospitali kwa ugonjwa ambayo ingetibiwa na shilingi 200, lakini kwa sababu ilichelewa, ikakolea, ikakuwa na matatizo, mtu mpaka anaenda anatumia pesa nyingi kule hospitalini. Ndio tumesema sasa tutakuwa na community health promoters kila kijiji, watatembea kila nyumba, waanze kujua, watakupima pressure, watakupima mambo ya sukari, watakupima hiyo mambo ingine, wakueleze mapema hapa kuna matatizo. Ndio mahali kuna matatizo uende kushughulikiwa mapema. Tumeelewana jameni? Na hiyo kazi ingine yote ya kubadilisha mambo ya afya Kenya, saa hizi tuko na hiyo mpango, tumepitisha sheria 4 mpya ambayo itatusaidia kusimamia mambo ya matibabu, ndio Mkenya asiuze mali yake tena ati anaenda kulipa bill ya hospitali. Nyinyi mnanielewa watu wa Baringo? Okosa ngaleju? So mimi nataka mnisikize vizuri. Unajua kuna watu wametupeleka kotini na ni watu ambao ni wakora, kwa sababu wamezoea kuiba pesa pale NHIF. Imagine kuna mtu ako na hospitali kona fulani hapo, ati anafanya upasuaji operation, anafanya na ni kona, anafanya ati operation kuliko hospitali ya Kenyatta, kuliko hospitali ya Aga Khan, na ni wizi tu, anaiba pesa ya serikali. Na ndio wameenda kotini kuzuia, kwa sababu tumesema katika hii sheria mpya tuko na digital health bill ambayo itahakikisha Ya kwamba kila delivery ya health service tutajua kwa mtandao, ndio tuweze kuondoa wakora wote ambao wanatuibia pesa na wanaharibu delivery ya health. Na hawa wakora hawawezi kutushinda, tutapambana na wao. Na mimi nataka niwatangazie hawa wakora ambao wanataka eti kuendelea na wizi katika Ministry of Health, I want to tell them it will not go on anymore. Hiyo mambo ya kuiba huko Ministry of Health tutaisimamisha. Unajua watu wengi kwa sababu wamekuwa wafanyibiashara matapeli katika sekta ya health, wamekuwa matajiri wa kupindukia kwa sababu ya corruption katika mambo ya health, ufisadi wa kupindukia katika mambo ya health. Sasa wameenda kotini kuzuia, wanafika kotini wanasema oh, sijui bei imeenda juu. Mimi nimetangaza ya kwamba wale watu ambao wamekuwa wakilipa shilingi 500 sasa tutawapunguzia ikuje shilingi 300. Hiyo ni kuongeza ama ni kupunguza? Yule mtu ambaye anapinga ati isirudi chini isikuje 300, huyo ni mtu ambaye anatakia Wakenya mambo mazuri? Na unasikia hiyo kelele yote, hawasemi ati bei ya bima ya afya imerudi chini. Hapana, hawasemi hapo, wanasema tu ingine hapo, unajua mambo sijui nini nini, kwa sababu hawataki kusema ukweli. Lakini mimi nitakabiliana na wao. Si raia wamenipatia uwezo ya kupigana na hao wakora? Nimeshawatangazia. Si nilisema mambo ni matatu, hakuna mahali watapitia hapa. We are not going to accept blackmail because the characters who are sponsoring court cases against UHC are the people who are beneficiaries of corruption in NHIF, people who have corrupted our health institutions, and that is why they have taken their fight to court. But I want to tell you, we will expose all of them, and we will make sure that what we are doing in health is going to be delivered for the benefit of millions of Kenyans. Kwa sababu wakati tumesema for the first time, kwa mara ya kwanza hii Kenya, yule mwananchi ambaye hana uwezo, karibu wananchi milioni 3, kati ya milioni 3 milioni 4, tumesema for the first time hawa watalipiwa na serikali. Hata yule mtu hawezi, tutamlipia bima ya afya, ndio akienda hospitali, hata aende hospitali gani, hakuna pesa ataulizwa tena. Nyinyi mnataka tuendelee kufanya harambee hapa ya kulipa bili ya hospitali? Kuna mtu hapa anataka tuendelee kufanya harambee? Si tumesema tunataka mtu wote akienda hospitali atibiwe, ashike virago yake, aende nyumbani. Tuendelee ama turudi nyuma na hii? Tuendelee ama tusiendelee na hii kazi? Tuendelee, si namna hiyo? So tutaendelea kwa sababu it is the way we are going to transform Kenya. We will not accept a few people to manipulate the system because they are beneficiaries. That will not go on. And we are going to take them head on. Tutahakikisha kwamba hii kazi inasonga mbele na kazi zile zingine zote hapa Baringo, mkae tayari. Tayari tuko na shamba hapa karibu ekari 30 in different towns. Tuko na shamba kule Mogotio, tuko na shamba hapa Marigat, tuko na shamba kule Eldama Ravine, tuko na shamba I think five places ambayo tutajenga affordable housing. Hiyo mpango ya affordable housing hapa Baringo tunataka kujenga nyumba ya kwanza 5,000 na tunahitaji vijana 10,000 watakaofanya hiyo kazi. Vijana wa Baringo, mko tayari? Mko tayari? Vijana mtoke mkuje mfanye kazi. Tunahitaji engineers, tunahitaji plumbers, tunahitaji electricians, tunahitaji wale wengine wote. Kila mtu ukuje ujipange hapo. Hata kama huna masomo, tuko na kazi ya mkono. Kwani unaweza kushindwa kazi ya mkono hata kama sio kama tunaelewana jameni? Tuko pamoja? So tunataka tupangane hapo. Hivyo ndivyo tutakavyobadilisha Kenya. Kenya haiwezi kubadilishwa kwa mambo madogo madogo na siasa kidogo kidogo. Kenya itabadilishwa kwa mipango ambayo inaeleweka, ambayo itabadilisha taifa letu la Kenya. Na hiyo ndio kazi mimi nawauliza watu wa Baringo, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, Ndio tuweze kubadilisha nchi yetu. Nchi yetu imechelewa kwa mambo ya maendeleo. Nchi tulianza nayo kama sijui nchi ya Singapore, tulianza na nchi ya Malaysia, tulianza na nchi ya Korea. Saa hizi wako mbele yetu maili mingi. Sisi bado tunaongea tu hapa siasa, fitina, ukabila, chuki, wizi wa ng'ombe, mambo ya bure. Mnataka tuendelee hiyo maneno? Hapana. Anan omoche ketestai ng'alek chemengechen chematinye kapkelen ak meto. Tupange Kenya ama mnataka tufanye namna gani? Watu wa Baringo mko tayari? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Very good. Naona mko tayari kweli. So sitaki kuambia mambo mingi, nitarudi hapa tena. Na nitarudi hapa wakati tutakuja kupanga mambo ya Radat hapa next year. Mimi nitarudi hapa tena kuja kuanzisha mambo ya affordable housing. Mimi nitarudi hapa tena kwa mambo ya vijana wetu. Tumesema huyu Sirma ndio chairman ya CDF. Tumebadilisha sheria ya CDF kwa sababu tunataka kupanga vijana wetu wapate ajira. Na nimesema kila ward, kila ward, mimi nataka nyinyi MCAs msikie mimi vizuri. Momi MCAs, kila ward lazima tukue na ICT hub. Mahali tutaweka kompyuta, hawa vijana wa Baringo waende pale tuwafundishe na tuwapangie ajira. Nimezunguka dunia mzima, nimeenda Ujerumani, wamenipromise nafasi ya vijana ya kufanya kazi kwa mtandao. Nimeenda kule Canada, nimeenda US, nimeenda Saudi, na wamekubali ya kwamba kwa sababu tuko na vijana wengi na vijana wengi hawana ajira, ama wale wa Baringo wako na kazi, vijana wapo wako na kazi, si tuwapangie kazi? That's what we are going to do. Nikiongea na nyinyi saa hizi, waziri wetu wa labor ako Saudi Arabia, kwa sababu nimesema ili kupanga ajira ya hawa vijana lazima tubadilishe mwenendo wetu. We have to change the country and the country is not going to change tukiendelea kufanya mambo vile tumefanya miaka hii yote na hakuna vile Kenya imebadilika. Mpaka wazungu wakasema it is madness to expect anything different if you would continue doing things the same way. Na ndio tunasema we are doing things differently this time. Tuko pamoja watu wa Baringo? Hawasikini kama tutatembea pamoja hiyo barabara. Basi wacha tufanye kazi ya mbuzi leo. Nitakuja kazi hiyo ingine siku hiyo ingine. Huyu Murkomen nimemwambia apange mambo ya barabara. Chelugui nimemwambia apange mambo ya cooperative. Huyu mtu ya maji yako hapa bwana sijui nani huyu Korir, huyu PS apange mambo ya maji vile nimesema, na hiyo kazi ingine yote tutapangana pamoja na nyinyi. Na tunataka watoto wetu wote wasome jameni, watoto waende shule, na ndio sababu tumekuja hapa kuwainua, ndio kila mtu aweze kupeleka mtoto wake shuleni. So mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, kwa sababu pengine hatutaonana kabla ya Krismasi. Mkuwe na Krismasi njema jameni, na mkuwe na mwaka mpya wenye baraka nyingi, na mkirudi nyumbani msalimie watoto wenu. Unaona?